Msingi wa kanisa ni Yesu, mjenzi ni Yesu. Ili lazima ulielewe hilo, yaani namna ya kulielezea kanisa kwa usahihi. Yesu Kristo ndiyo msingi, Yesu Kristo ndiyo mjenzi. Is both the foundation and the builder. Yeye ndiyo msingi. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hilo andiko likatumiwa na baadhi ya viongozi wa dini kuvuruga, wakasema Petro ndiyo mwamba. Kosa, na hilo kosa pia limedumu miaka mingi. Wako watu mamilioni, mamia ya mamilioni, zaidi ya bilioni 1 wanaamini Petro ndiyo mwamba. Ni kosa kubwa. Petro sio mwamba. Na katika mstari huo kuna maneno mawili. La kwanza, wewe ndiwe Petro. La pili, juu ya mwamba huu. Ni maneno mangapi? Ingesema wewe ndiwe Petro na juu ya Petro nitalijenga kanisa langu, Petro angekuwa mwamba. Lakini nasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. Hayo ni maneno mawili tofauti. Na Kiyunani yako maneno haya mawili yanasomeka hivi: wewe ndiwe Petros na juu ya Petra nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo jina Petro Kiyunani Petros, maana yake jiwe la kawaida. Neno mwamba Kiyunani sio Petro, ni Petra, jabali. Kwa hiyo mstari huo una maneno mawili: Petros jiwe, Petra mwamba. Washirika wote, waumini wote tunaitwa mawe yaliyo hai, mapetros. Tunapojengwa pamoja juu ya nini? Ya Petra, linatokea jengo la Mungu au kanisa linafananishwa na jengo. Mnanisikia? Uyaandika hayo maneno mawili sasa ukawasaidia watu. Petro hajawahi kuwa mwamba hata siku moja. Petro ni jiwe dogo kama wewe. Wote hapa sisi ni Petros, ni mawe. Kibiblia sisi wote ni mawe yaliyo hai. Ndio maana anasema wewe ni Petro juu ya mwamba. Angalia huo msemo wewe, maana yake wewe ni Petro, maana yake you are Peters. Wewe ni jiwe tu, ni jiwe, lakini juu ya mwamba huu upi? Ni sawa na Yesu anajionyesha, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa lugha nyingine, juu ya kile Petro alichokikiri. Amesema wewe ndiwe Kristo. Kwa hiyo juu ya mwamba huu ulioukiri wewe, ulioutamka. Na kanisa linajengwaje? Kwa watu kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Mtu anafanyika sehemu ya kanisa kwa kutubu dhambi na kumkiri nani? Yesu. Huwa unamkiri Petro. Nani amemkiri Petro akaokoka? Sasa wanaposema kanisa linajengwa juu ya Petro, ana maana gani? Maana kanisa linajengwa kwa njia ya kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila anayelitia jina la Bwana anaokoka. Kila anayelitia jina la Bwana anaokoka. Sasa hao wanaosema Petro ni ndio mwamba ambako kanisa linajengwa juu yake, kwani wameokoka kwa kumuomba Petro? Petro amewasamehe dhambi. Petro anaweza kusamehe dhambi.
Hakuna mtume aliyepewa mamlaka ya kusamehe dhambi. Anayesamehe dhambi ni mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna kiongozi yeyote, hakuna mwanzilishi wa dini yoyote mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni Yesu Kristo peke yake. Amina wateule. Punga mkono niwaone vizuri. Bwana awabariki. Kitu cha kwanza nyeti ni kulielewa kanisa na halafu kuamua uwe kanisa. Sasa hivi kuna shida. Kila mtu anasema kakata shauri. Kila mtu. Kila mtu. Hata Bwana asifiwe inachanganywa paka na watu wengi, paka Yesu Kristo, sijui mwana kondoo ameshinda. Salamu zote za dini zinawekwa pamoja. Kwangu mimi niliyeokoka, ninayejua maana ya Yesu, salamu yangu ni moja tu, ni Bwana Yesu asifiwe basi. Zaidi ya hapo, habari za leo au shikamoo kama ni mzee. Lakini hizo salamu zingine mimi hazinihusu. Wakati mwingine tunafanya vitu ili kufurahisha umati. Hapana. Hapana. Kwa sababu sisi hatusemi Bwana asifiwe kama salamu. It's a confession, ni ukiri wetu ya kwamba kuwepo kwetu, kuishi kwetu, maisha yetu yote ni kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo anastahili sifa kila tunapoishi, kila tunapotembea, kila tunapopita. Yesu wetu anastahili kusifiwa. Ndiyo maana ya Bwana asifiwe. Sio salamu. Hatujuliani hali kwa kusema Bwana asifiwe. Ni ukiri wetu. Wenda wengi mnasemaga Bwana asifiwe bila kuelewa. Na hairuhusiwi mwenye dhambi kusema Bwana asifiwe. Hairuhusiwi anayeishi maisha mabaya kusema Bwana asifiwe. Maana hawezi kusifiwa kwa maisha yako mabaya. Hawezi kusifiwa kwa tabia yako mbaya. Hizo confession ni ukiri wetu. Sema amen. Sema amena. Kwa hiyo tulisema na tulianza tukasema kanisa, tukalitafsiri vitu gani vinazungumzwa ambavyo kibiblia sio kanisa. Jengo sio kanisa, ni mahali kanisa linapokusania. Dhehebu sio kanisa, maana si kila dhehebu lina sifa ya kuwa kanisa. Madhehebu mengine yamejaa walevi. Mpaka ninapoongea sasa kuna madhehebu yanafungisha ndoa za jinsia moja. Mengi. Hata sikukuu ya mashoga ilipokuwa inafanyika pale Canada, mama yenu alikuwa pale, iliongozwa na kwaya ya kanisa, ndio inatangulia kwaya. Kwa hiyo sio kila dhehebu ni kanisa. Madhehebu mengine ni mashirika tu ya dini, Mungu hayumo. Tukaeleza tafsiri ya neno kanisa kwa kuzingatia maneno makuu mawili ya Kiyunani. Neno la kwanza eklesia, linalomaanisha kusanyiko la watu walioitwa toka gizani, toka dhambini, toka maisha ya kale. Na tukasema wito huo una mambo manne. Ni wito wa kutoka, ni wito wa kuwa kusanyiko, Maana yake waliookoka wanatakiwa wawe kusanyiko moja. Ndiyo maana yake we are called together. Hiyo nadharia ya okoka baki huko huko wasaidie wengine, hiyo ni nadharia ya uikumene, is ecumenical philosophy. Na ecumenism ndilo kanisa la mpinga Kristo katika miaka 3.5 ya kwanza. Ni nadharia ya uikumene. Uikumene, umoja wa makanisa, Ufunuo 17. Na muelewe, Yesu hana makanisa duniani. Yesu ana kanisa. Na Yesu hana umoja wa makanisa. Yesu ana umoja wa kanisa. Unit of the church, not unit of churches. Mshikilize vizuri. Yesu hana makanisa, analo kanisa moja, hana mawili. Unayoyaita makanisa wewe sio makanisa, ni madhehebu, ni congregations. Hasa madhehebu huwezi kuyaita makanisa, ni sharika. Wengine anaenda mbali zaidi mpaka dhehebu lao wanaliita dini. Hakuna dhehebu ambalo ni dini. TAG sio dini, Lutheran sio dini, Roman Catholic sio dini. Yote haya ni madhehebu ndani ya dini moja inaitwa Ukristo. Ukristo ndio dini. Watu wengine waelewa, mimi dini yangu ndio dini ya kwanza. Dini ya kwanza iko wapi? Unaielewa dini ya kwanza wewe? Unamaanisha nini dini ya kwanza? Na dini ya kwanza kuanzia wapi? Lazima uelewe unaposema kwanza, kuanzia wapi? From where? Sio kwanza tu, kwanza kuanzia wapi? Toka Adamu au toka wapi? Mtu anakuambia dini yangu mimi ndio ya kwanza, muulize ya kwanza kuanzia wapi? Sikubali tu. Ya kwanza adefine kuanzia wapi, ataje mwaka. So dini yangu ya kwanza, ya kwanza kuanzia wapi? Sema amina. Sema amina. Alafu muulize na maana ya neno dini ni nini? Sababu wengine hata dini hawajui maana yake. Kwa hiyo tukasema tena, kanisa la Yesu, wito huu ni wito wa kuwa na ushirika na Mungu, lakini ni wito wa kwenda mahali maalum with a special destiny. Mnisikilize sana, mnisikilize nyewe watoto. Shida iko hapa. Wakristo wengi leo, hasa wanaosema wameokoka, hata na madhehebu mengine leo, hawana msingi wanapoanzia Ukristo. Fundisho lako linaanzia wapi? Wamedakadaka ya juu juu tu, nimeokoka, nampenda Yesu, mimi naenda mbinguni. Hujaongea kitu. Hayo tukiyaweka pamoja, nampenda Yesu, naenda mbinguni, mimi ni, tukiyaweka pamoja inakuwa garbages, yani inakuwa takataka, hamna unachoongea. Tunataka uongee kitu. Wewe unaweza ukajaza maneno ya Kikristo mengi, lakini tukiyaweka pamoja hatupati mantiki. It's not just speaking Christian words. Hata na wahubiri wengi unakuta unaongea vitu vingi, lakini ukiviweka pamoja hupati mantiki. Hasa kitu gani unaongea? Tunaanzia hapa pa kwanza, na ndipo Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Kinachomleta Yesu ni kuja kulizaa kanisa. Kinachomtoa mbinguni ni kuja Alizae kanisa. Kwa hiyo message, ujumbe wa kwanza unaanzia hapo. Kifo cha Yesu ni ili kanisa lizaliwe. Mauti ya Yesu ili kanisa lizaliwe. Kwa hiyo hiki alichokuja kukifanya Yesu ni lazima kijulikane, ni lazima kieleweke, ni lazima kionekane. Hapo ndipo unapoanzia. Baada ya hapo vitu vingine vyote ndivyo vinafata. Ndio kuomba kutafata, kusali kutafata na vingine vyote, lakini kwanza nucleus, yani kiini ni kanisa. Tumeelewana? Na nikasema kanisa linaelezewa kwa namna zifuatazo. Kuna namna ya kulielezea kanisa. Na nikasema maelezo namba moja kuhusu kanisa ambayo lazima uyaelewe. Kanisa ni la ulimwengu mzima. Yesu hajaja kuanzisha kanisa la kabila moja, kuanzisha kanisa la taifa moja. Ukristo is not Judaism. Ukristo sio dini ya Kiyahudi. Yesu kazaliwa Israel, lakini Yesu huwezi kumwita Yesu ni Myahudi. Yesu ni mwana wa Mungu. Hata alipoulizwa wewe ni nani, akasema mimi nimeshawaambia msikii. Yeye ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Ukisema Yesu ni Myahudi, sawa sana kusema Mungu ni Myahudi. Kwani Mungu wetu Myahudi sisi? Halafu kinachomfanya mtu awe wa kabila fulani ni nini? Kuna uraia wa kununua, lakini Yesu hajawahi kununua uraia wa Kiyahudi. Lakini kuna uraia wa kuzaliwa kinasaba, genetics. Sasa Yesu hana vinasaba vya Mariamu wala vinasaba vya Yusufu, maana hajazaliwa kwa tendo la ndoa. Ni Yesu akachukua mwili. Kwa hiyo ukipeleka kwenye DNA machine ukapima, Yesu hana genes, vinasaba vya Maria wala vya Yusufu, hana. Mwe mnaelewa? Sasa ni Myahudi kivipi? Kituambia sisi tunafata dini ya Myahudi. Myahudi kivipi? Yesu Myahudi kivipi? Hajanunua uraia wa Kiyahudi hata siku moja. Kuzaliwa hana vinasaba vya Kiyahudi. Yeye ni mwana wa Mungu. Na akawauliza anapoitwa Yesu Mnazareti, ni unabii ulisema atalelewa Nazareti. Amina. Maana kuna wengine wanasema huyo Yesu wa kizungu, sisi tunataka Yesu Mwafrika. Tayari hilo ni kosa. Unapotaka Yesu Mwafrika, unamtaka binadamu mwenye vinasaba vya Kiafrika. Yesu hana vinasaba vya kizungu wala vinasaba vya Kiafrika wala vinasaba vya Kichina wala vinasaba vya Kiisraeli. Hana. Yeye amechukua mwili basi. Ndio maana kuzaliwa kwake kitaalamu hatuiti reproduction, tunaita incarnation. Semeni amina wote. Semeni amina. Semeni amina. Unanielewa? Kwa hiyo Yesu ni wa watu wote. Na cha pili ambacho hili ni kosa kongwe, ni kosa kongwe. Sema kosa kongwe. Nimeamua kulisahihisha kote duniani, ili kosa limefanyika. Hiki kitabu ni cha watu gani? Wengi sana wanasema Biblia ni kitabu cha Wakristo, si ndio? Ndio neno lililovuma ambalo ni uongo mkubwa. Biblia sio kitabu cha Wakristo. Biblia ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu wote, na imeandikwa hata kabla ya Ukristo. Agano la Kale lote limeandikwa Ukristo ukiwa haupo.
Kwa hiyo hilo kosa kongwe limesababisha dini zingine zimeshindwa kusoma Biblia kwa sababu ya kosa kongwe la miaka mingi. Walioamini wakasema hiki kitabu ni cha walioamini. Unaposema hii Biblia ni ya Wakristo, maana yake hii Biblia ni ya walioamini tu. Hao ndio wanatakiwa kuisoma. That's a grave mistake. Naomba usahihishe akilini mwako, uanze kuwapa watu kitabu hiki. Hiki kinatakiwa kisomwe na dini zote na wanadamu wote, hata asiye na dini. Ni ufunuo wa Mungu. Huwezi kumjua Mungu bila kusoma kitabu hiki. Humu pekee, hiki kitabu pekee ndimo Mungu amejifunua kwa usahihi. Hakuna kitabu kingine duniani kinachomweleza Mungu kwa usahihi kama Biblia. Usikie na wananisikia wote, unisikie tu. Na kama unapinga, leta kitabu chako hapa, alafu nitakwambia kimeanzia wapi. Maana vitabu vyote vya dunia chimbuko lake ni nini? Ni Biblia vyote. Na dini zote kuu tatu zote ambazo wanajiita wana wa Ibrahimu wote wamechukua hapa. Judaism imechukua hapa, Islam imechukua hapa, na mengine wakaongeza. Kila dini wakaongeza mengine, lakini msingi ni hapa. Taurati iko kanisa, lazima ulieleze hivi. Amina. Jambo la tatu tunajiuliza, Yesu analijengaje kanisa? How is he building the church? Amina. Analijenga kanisa kutumia kanisa. Yesu analijenga kanisa juu ya mwamba kutumia kanisa. Analitumiaje kanisa? Amelipa mamlaka ya kuhubiri Injili, kuwaeleza watu, mandate. Kwa hiyo Yesu analijenga kanisa kutumia kanisa. Maana yake anataka kukutumia wewe kulijenga kanisa. Na kwa sababu hiyo kazi inayotakiwa kufanyika ni kazi ya kufanya nini? Ya kujenga kanisa. Na kifaa kinachotumiwa ni nini? Kanisa. Kwa hiyo andika, tunapolieleza kanisa pia tunasema kanisa ndiyo kazi na ndiyo kifaa. Andika hivi, kanisa ndiyo kazi na ndiyo kifaa. The church is both the task and the tool. Hiyo ni maelezo nyeti sana ya kanisa, kwamba kanisa ndiyo kazi, kazi kubwa kuliko zote ni kujenga nini? Kanisa. Lakini kanisa hili hili pia ndiyo kifaa cha kujengea. Kwa hiyo sasa tuna mambo mangapi hapo makubwa? Mawili. Yesu ndiyo msingi na ndiyo mjenzi, na kanisa ndiyo kazi na ndiyo kifaa. Hebu sema amina. Nataka uyashike haya. Wakristo wengi wananiumiza moyo, yani hawana maelezo ya kinifu juu ya imani yao. Hata ukiwauliza nini maana ya toba hawaelewi, nini maana ya neema hawaelewi, nini maana ya furaha hawaelewi, nini maana ya amani hawaelewi, nini maana ya uvumilivu hawaelewi. Au nitoe mtihani wa hayo mambo, mtanieleza maana zake? Hamuelewi, najua. Hata maana ya kuomba hawaelewi, na ndio maana watu hawaombi. Hasa unisikilize kwa makini ninapofundisha with analysis, Kwa kuchambua na kutafsiri moja moja. Tunazidiwa hata na dini zingine wanaoweza kueleza imani yao hatua kwa hatua. Waliokoka mnanishangaza wa Pentecoste, ni kelele tu za kijinga kijinga, lakini you are not founded, yani hamjajengwa kwenye fundisho. Hamna uwezo wa kutafsiri mambo yenu, hamna uwezo wa kuitafsiri imani yenu. It's very serious. Hata ukimuuliza mtu nini maana ya ibada haelewi. Hata hapa nagawa karatasi hapa takusanya madudu. Ibada maana yake nini? Hawaelewi. Wewe unajua maana ya ibada? Yaani ni matatizo. Kwa hiyo naomba usikilize vizuri sana. Iko shida, shida, shida. Bila ni fortunate hata vyuoni hivi vitu havitafsiriwi. Unakuta jamaa limepata mcheti mkubwa, lakini akisimama haeleweki. Sina tatizo na vyeti vyako, uwe na ma PhD manini. Mimi yale ya kubandika ukutani hayanitishi. Nataka nikusikie unaposimama madhabahuni, nione hiyo PhD. Nisikie unavyolielezea neno, nisikie unavyo define vitu. Jambo la tatu, namna ya kulielezea kanisa. Kanisa la Yesu ni kanisa lisiloonekana na linaloonekana. Hayo maelezo lazima uwe clear nayo. The Church of Jesus is both invisible and visible. Lazima uelewe kanisa la Yesu ni kanisa lisiloonekana na linaloonekana. Kwa wakati huo huo halionekani na kwa wakati huo huo linaonekana. Nini maana ya kanisa lisiloonekana? Tutafsiri. Tunaposema kanisa la Yesu ni kanisa lisiloonekana, tuna maana ya jumla ya watu wote walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hakuna anayewajua, ni Mungu peke yake anayewajua. Huwezi kuwajua na huwezi kusema wako nani na nani. Sawa? Nani anawajua? Kanisa linaloonekana maana yake nini? Kanisa linaloonekana ni makusanyiko yanayokusanyika kwa ajili ya ibada katika kanisa la mahali pamoja, au katika mkoa, au katika nchi, wanaoweza kuhesabiwa kama ninyi hapa Nara Gospel Campaign na waangalia, hili ni kanisa linaloonekana. Mumeelewa hapo? Sasa andika hapo chini. Muhimu, kanisa lisiloonekana ni sehemu ya kanisa linaloonekana. Ni sehemu, is part of it. Ina maana kwamba sio kila mmoja anayehudhuria kanisa kwenye ibada, anayekuja kusali anaenda mbinguni. Wengine ni wasindikizaji, wengine tu anakuja kuburudika, kuna kwaya, mwingine tu amealikwa, twende ukasikilize, anaondoka na dhambi zake. Kwa hiyo kanisa lisiloonekana, lile la Yesu, lile la kweli, ni sehemu ya kanisa linaloonekana. Ni sehemu.
Maana yake sio wote wanaoonekana. Na ninaposema sio wote wanaoonekana, sina maana washirika tu, kuanzia maaskofu. Oh, hivi nyinyi mnaelewaga? Yaani kuanzia maaskofu, waangalizi, wachungaji wote, sio kila anayeonekana. Maana nyinyi mna matatizo sana. Mnaona maaskofu wote wanaenda mbinguni, si ndio? Nakwambia leo ondoa hayo mawazo. Lucifer alikuwa raia, malaika mkuu. Kora alikuwa raia. Wote. Kwa hiyo muelewe hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba, sema amina. La pili sasa kwenye muhimu, kwamba lazima ukitaka uende mbinguni lazima uweko kwanza, uanze na kanisa lisiloonekana. Be part of the invisible, then come and choose the visible. Unaanza kwanza uwe kwenye kanisa lisiloonekana, ndipo uchague usharika gani niende utakaosababisha utunze nafasi yako ya kanisa lisiloonekana. Kwa hiyo hatujichopeki popote. Hatujichopeki popote. Usikilize hii pale, wito huu ni wa kuwa kusanyiko. Hatujichopeki popote. Kanisa linaloonekana uliangalie, maana unaweza ukakuta hapo yani 99% wote mbinguni hawaendi. We mchungaji una kipimo gani? Yaani ninacho kipimo bwana, na Yesu alishanipa kipimo cha kwamba huyu anaenda mbinguni, huyu haendi. Ninacho kipimo Yesu alitoa. Hajasema tuchungulie roho zao, amesema mtawatambua kwa matunda yao, matendo yao. Kwa hiyo usiniambie mimi unajuaje? Sasa we unakunywa pombe alafu nitasema utaenda mbinguni saa ngapi? Msengenyaji, hasira zimejaa. Sasa unaenda mbinguni vipi? Si swala la mtu haendi mbinguni, anajulikana. Si aenda mbinguni anajulikana, na anayeenda mbinguni lazima ajulikane. Tusidanganyane hapa. Au unajua nini Yesu amesema? Tutawatambua kwa matunda yao. Matunda ni matendo, vinywa vyako, tabia na mwenendo. Matunda sio kinywa tu, ni maneno na tabia na mwenendo ulivyo, unavyoishi na ndoa yako, unavyoishi na majirani, tabia yako kazini na tabia zako personal, wewe kama mtu, wewe personal behavior ukoje wewe kama wewe, how do you identify yourself? Kwa hiyo swala la sasa wewe utasemaje hilo kanisa waendi mbinguni? Hawaendi mbinguni kabisa, kwa sababu huyo mchungaji au kiongozi wa hiyo dini ni mlevi na anaenda kwa waganga na hajawahi kusema kaokoka, na wokovu anasema tutaokoka baada ya kufa. Sasa unataka ushahidi gani mwingine? Alafu anayoyafanya hayalingani na Biblia. Mara gawe mafuta, mara gawe keki. Kaka jamani, bado najiuliza tu, jamaa anaenda mbinguni au haendi? Swala mbona anasali? Yesu alishasema sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia. Kwa hiyo tusidanganyane. Swala la mtu anayeenda mbinguni lazima ajulikane ya kwamba huyu kweli anaenda mbinguni, na kuanzia mwanzo walijulikana. Matendo 11:26, walipofika Antiokia wakawaona hawa watu tabia zao ni kama Yesu, maneno yao ni kama Yesu, matendo yao ni kama Yesu, wakawaita Makristo.
Maana kumekuwa na siasa kubwa, unajua Bwana mwenyewe. Hakuna cha Bwana mwenyewe. Yesu ametuambia tutafahamiana kwa matendo, tabia na mwenendo. Hakuna wokovu wa rohoni. Ni kweli Bwana anakufanya upya ndani, lakini huo upya wa ndani ushahidi wake lazima uwe tabia na mwenendo wako. Ukidai umeokoka huku unaongopa, we muhuni, hujawahi kuokoka, hata tone la Yesu huna. Mtu akiokoka lazima abadilike, lazima abadilike tabia, abadilike mwenendo, na sio kujikaza. Hatuishi kwa kujikaza. Mtu mmoja akapita karibu na pombe akasema, bahati yenu, yaani kabla sijaokoka sasa hivi ningeipiga. Halafu anapita, huyu ameokoka sasa, huyu ameokoka eh? Bahati yako, yani umeniuja, ningekukunja nisingekuwa nimeokoka, ningekukunja ungebakia mdogo wewe. Bahati yako. Huyu ameokoka? Hajawahi kuokoka, muhuni tu. Hapa anaogopa polisi. Koka, hayo matendo ya dhambi yanakufa. Hata neno kukunja mtu halitoka, litatoka wapi? Halipo. Tunakuwa wafu kwa mambo ya dhambi hayo. Hatuishi kwa kujikaza jamani. Nisingejikaza miaka 55 nyewe watoto. Miaka 55 leo tangu nimeokoka nyewe watoto hapa. Ninajikaza tu miaka 55 eti. Kaka, mkoje nyie? Na hakuna wa kujikaza. Waangalie leo warokole wana kanisani yumo huko nje, na kwambia watu hawataki hata kumuita mlokole. Ni vurugu. Tabia yake, kakopa watu, kafanya nini watu, kadhurumu watu, anawakwepa, anabadilisha hata mahali anapokaa, maana kisha haribu shuhuda. Toka hapa wewe hujaokoka. Kikaa kanisani ndio mwimbaji marufuku. Mimi sinaongea tu, kwani unafikiri lazima tuambiane ukweli peupe? Swala la kuimba kukiri kitu ni jingine, na swala la kuishi hicho kitu ni lingine.